Zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wa Tanzania, viongozi wa chama, kwa hizi siku za karibuni nimeona kuna tabia imeibuka kwenye mitandao ya kijamii, watia nia waliotia nia ngazi ya ubunge na udiwani wamekuwa wakitoa lugha ambazo kwa kweli za kushusha heshima za wajumbe wa mkutano mkuu wa kata na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo na wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya walioshiriki kupiga kura za maoni za kuchagua madiwani kwa ngazi ya kata na wabunge kwa ngazi ya jimbo. Lugha hizi zimetokana na kile ambacho kimeonekana kwa wengi ni wajumbe kupiga kura chache kwa baadhi ya watiania tofauti na matarajio ya watiania. Sasa ndugu zangu, mimi napenda kuwakumbusha na kuwasihi kwamba wajumbe wa vikao vya mkutano mkuu wa kata na wajumbe wa vikao vya mkutano mkuu wa jimbo, wajumbe wa vikao wa mkutano mkuu wa wilaya ni wajumbe ambao wana mamlaka kamili ya kupiga kura za maoni kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 2017 toleo la mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi kwenda vyombo vya dola toleo la 2020. Ni wajumbe ambao wametimiza wajibu wao kwa mujibu wa kanuni na katiba, wana mamlaka yote. Hivyo basi, chaguo walilofanya kwa nafasi zote za kata na wale wajumbe waliofanya machaguo kwa kura za maoni nafasi ya wabunge wametimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba. Hatuna sababu yoyote sisi kama watiania na wagombea, hatuna sababu yoyote ya kutoa lugha za kuwakejeli, kuwadharau, kutengeneza video za kuwakejeli. Hayo yote tunawafanya nje ya utaratibu wa chama. Kama kuna malalamiko, katiba na kanuni za chama zimeweka utaratibu wa kufikisha malalamiko yako kwenye vyombo vya kutolea maamuzi na malalamiko yatafanyiwa kazi. Sisi wengine pamoja kwamba hatukuridhika na mchakato, lakini tumeacha sababu chama kina vyombo vyake ambavyo tunaamini vilikuwepo na viliona mchakato wote na watatoa taarifa na maamuzi yatafanyika. Hivyo mimi natumia fursa hii kuwasihi wagombea wote waliotia nia na walipata kura chache tofauti na matarajio yao kutoshiriki kutoa lugha za kushusha heshima za viongozi wetu. Wajumbe wa vikao hivyo viwili ni wa viongozi kwa mujibu wa katiba ya CCM ibara ya 16 inawatambua kama ni viongozi, na kama kweli tulithubutu kuchukua fomu na kugombea nafasi za udiwani na ubunge, tunaamini kabisa sisi ni viongozi. Hata kama tukipata kura za kutosha, bado tuna dhamana ya kiongozi, na moja kati ya sifa ya kiongozi ni kujiheshimu na kuheshimu viongozi wengine na kuheshimu watu wote ambao tunaishi nao kwenye mazingira haya. Ni ajabu sana kuona kwamba baadhi ya watiania na wagombea wanatoa lugha za kukejeli wajumbe wa mikutano mikuu ya kata na majimbo na wilaya. Hivyo basi, nawasihi sana wenzangu, tuache kukejeli viongozi hao na tuwalindie heshima yao. Hao ni viongozi ambao wametimiza wajibu wa kikatiba na kikanuni wa kupiga kura za maoni, na baada ya hapo tunaacha michakato mingine inaendelea ya chama kubaini na kutambua viongozi halisi ambao watapaswa kupeperusha bendera. Kejeli na lugha hizi ambazo zinatolewa sasa kwa wajumbe, madhara yake ni makubwa huko mbeleni. Tutafifisha mapambano ya wajumbe hawa ambao kiukweli ndio wapigania chama, ndio roho ya chama, ndio wameshika chama na ndio wanajenga chama. Chama hiki nguzo yake kubwa ni huku chini kwenye viongozi wa mashina, viongozi wa matawi, viongozi wa jumuiya walio huku chini, ndio nguzo ya chama. Huu imara, haya masala ya chama tunayoyavaa huku juu, yote yanatokana na jeuri ambayo viongozi hawa ambao leo tunawabeza wameijenga huko chini. Tuwape heshima yao, tuwatambue kwamba hao ndio wenye chama na tuheshimu maamuzi yao ambao wamewafanya kupitia vikao hivyo halali vya kichama vya kata na mikutano mikuu ya jimbo na wilaya. Kama kuna kasoro, chama kina vyombo, kitaona kasoro ziko wapi, kitateua wagombea ambao watakifaa chama na kupeperusha bendera. Tukiheshimu viongozi hawa, ndio watakuwa mahodari wetu wa kupigania kura pale ambapo uchaguzi mkuu utakuwa umefika mwezi wa 8 kuanzia tarehe 25, 27 huko. Kwa hiyo nawasihi viongozi wote ambao mmegombea udiwani na ubunge kuheshimu maamuzi yaliyofanywa na wajumbe wa vikao vya mkutano mkuu ya kata na vikao vya mkutano mkuu wa jimbo na vikao vya mkutano mkuu wa wilaya. Hao ndio viongozi wetu na hao ndio wenye chama. Hiki chama ni cha wakulima na wafanyakazi. Tunafahamu maisha ya wakulima na wafanyakazi yanafanana kabisa na hiki chama. Tuheshimu kwa nafasi zao na sisi tujiheshimu kwa nafasi zetu. Kila mtu ametimiza wajibu wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!